Wanaoishi mtaa wa Skim viungani mwa mji wa Kakamega wamo kwenye hatari ya kufunikwa na mchanga kutokana na shimo kubwa linaloendelea kuongezeka na ambalo limesababisha na mafuriko ya maji inayopita eneo hilo. Wakazi wanasema licha ya kupaza sauti zao kwa serikali ya kaunti ya Kakamega, sauti zao zinaendelea kuangukia sikio la kufa. William Akos ametembelea familia hizo na hii hapa taarifa yake.
Kwa muda wakazi wa hapa wamekuwa wakipasa sauti kwa serikali kuu na ile ya kaunti ya Kakamega kuhusiana na shimo hili ambalo wanasema ni hatari mno. Wakazi hao wakisema sikio la kufa halisikii dawa, na sasa imefika wakati ambapo serikali ya kaunti ya Kakamega inafaa kushirikiana na washikadau wengine kuhakikisha kuwa eneo hili limeweza kufunikwa kwa haraka.
Mvua ikinyesha, kuna sewage inatoka town inakuja na kila aina takataka, ikuwe ni vitu zimetumika kama machupa za pombe, ambapo inaweza dhuru hao watoto wetu na si mzuri.
Tumefikisha hii ripoti, lakini tunaona hatusaidiki na tuko na wasiwasi sababu watabiri wa hali ya anga wanasema mvua inakuja kwa wingi. Kwa hivyo hizo nyumba unaona hapa tayari zingine watu wamehama kule, hata wale wanakaa pale ni hatari. Hata wakati watoto wamefunga likizo hivi ni hatari, sababu mtoto yote akianguka hapa ndani chances za kupona ama kusurvive ni ngumu sana.
Kwa sasa wakazi hao wanasema bado wanaishi kwenye mazingira haya kutokana na kukosa sehemu ya kuhamia, na sasa wanataka serikali hii kuhakikisha kuwa wameweza kuokolewa kutoka kwenye shida hii.
Na kama wanahama, si serikali ikuje seme ya kwamba sasa watoke, na watoke waende wapi, ili tusingoje mpaka mtu akufe ama mtu aingie hapa ndio sasa mjue ya kwamba iko very serious. Kama mtu hajakufa, tumesema mapema.
Wakati tulikuwa hapa tulipeleka ripoti katika assembly, nilienda nikaandika statement nikiuliza ya kwamba executive na committee environment ikuje hapa ione hili janga na vile watu ambao wanaishi hapa wanasumbukana. Waziri Okoth, hiyo requisition iko katika docket yako. Kaa chini na committee ili hizi pesa ziweze kutolewa haraka iwezekanavyo. Kazi ianze hapa ya kufanya rehabilitation ya hii shimo, manake saizi ina pose a big danger kwa wale watu ambao wanakaa hapa.
Kilichosalia ni kuona ikiwa serikali ya kaunti ya Kakamega na washikadau wengine wataingilia kati ili kuweza kuokoa wanaoendelea kuishi eneo hili. William Akos, NTV Mashinani, Kakamega.
Asante sana William Akos kwa taarifa hiyo. Natumai kwamba tetesi zao zitasikika. Mtazamaji wangu, tukielekea mapumzikoni, nilikuuliza swali katika mitandao yetu ya kijamii, ni nani jamani anapaswa kubeba